Haya yaliyoandikwa humu ni maandiko. Jamani, amen. Mlutheri anaweza akayakariri, mtu yoyote anaweza akayakariri haya maandiko, lakini kwa watu waliookoka na kusamehewa dhambi, wakati unalisoma, Roho Mtakatifu analiuisha kutoka kwenye andiko na kuwa neno. Asante kwa hizo amina. Kwa nini? Neno linasema andiko huwa, lakini neno huisha. Na nikakwambia Yesu anaomba kwenye Yohana 17, uwatakase kwa ile kweli, na kweli yako ndiyo neno. Jamani, amina. Kama kuna kitu ibilisi ananyakua kwa haraka sana ni neno. Nikakwambia kuna udongo wa aina nne. Yesu anatoa mfano wa mpanzi. Kuna udongo wa aina nne, mimi naweza nikaita mioyo minne. Kuna moyo wa njiani, yaani neno likihubiriwa, hata kwenye Jumapili hii neno likihubiriwa, ule udongo ambao upo njiani ni kwamba mbegu inatupwa, lakini wapita njia wanaikanyaga. Ndege akipita anaiona, anainyakua, lakini naye ni udongo, naye mbegu imepandwa. Lakini mwingine ni kwenye mwamba. Yesu anasema nyingine zimeanguka kwenye mwamba, zinashindwa kukua, zinalipokea neno, hayo maeneo yanapenda neno, lakini kukua kwake ni kugumu, kwa sababu hakuna rutuba, kuna mwamba, mizizi haipenyi, inakutana na mawe. Jamani, amen. Lakini anasema nyingine zikaanguka kwenye miiba, kila zinapokuwa zinakutana na upinzani mkubwa sana, zinashindwa kukua. Na nyingine anasema zilianguka kwenye udongo mzuri, zikazaa 100, zikazaa 60, zinazaa wakati wote. Wewe ni aina gani ya udongo? Moyo wako ni aina gani ya udongo? Ni wa njiani? Ni wa kwenye mwamba? Ni wa kwenye miiba? Au ni udongo mzuri? Hilo jibu nadhani unalo. Ili tulielewe neno la Mungu, tulitoe kwenye andiko lije kwenye neno. Maana kukariri maandiko, yeyote anaweza kukariri maandiko yeyote. Na utakuta mtu, nilikuwa nasikia ushuhuda mmoja, naambiwa kuna mtu fulani yuko Israel, watu wanafunga safari kutoka mbali, huyo bwana amekariri kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi Ufunuo. Yaani ukikaa na kuimbia tu, anakuimbia, hasomi popote. Ukiamua kuchukua simu yako kumfuatilia, yani hakosei, nukta kwa nukta, koma kwa kiulizo. Lakini wakimwambia habari ya kuokoka, anasema Yesu ni kama mtu wa kawaida tu. Jamani, Bwana asifiwe. Kama andiko lingaliweza kumbadilisha huyu, lingambadilisha. Lakini kinachotusaidia tubadilike, Roho Mtakatifu analiuisha kutoka kwenye andiko kuwa neno. Na hapa ndio wengi tunasoma Biblia inaingia huku inatokea huku, kwa sababu tunasoma katika hali ya andiko. Ifike wakati tujazwe Roho Mtakatifu ili yeye aligeuze liwe na manufaa. Tusilikariri. Kukariri ni nzuri sana, utatembea na maandiko, afu ukitembea na maandiko uliyoyakariri, ukijaa Roho anakukumbusha. Roho Mtakatifu ndiyo kazi yake, kutukumbusha. Hivyo wana wa Mungu, ni muhimu kujazwa Roho Mtakatifu Ili aliondoe andiko liwe neno halisi ndani yetu, litugeuze tabia zetu.